Simama kwanza, usiipitishe video hii. Kuna uwezekano mkubwa umekuwa ukitupa majani ya matembele au kuyachukulia kama mboga ya kawaida bila kujua kwamba ndani yake kuna virutubisho vinavyoweza kusaidia mwili wako kwa njia ambazo watu wengi hawazijui. Je, unajua kuwa majani haya yana kiwango kikubwa cha vitamin A, vitamin C, madini ya chuma, calcium na antioxidants kuliko mboga nyingi zinazoliwa kila siku? Leo nitakuonesha siri za kisayansi za majani ya matembele, faida zake, namna sahihi ya kuyatumia na makosa ambayo watu wengi hufanya. Hakikisha unatazama hadi mwisho kwa sababu nitakueleza jambo ambalo linaweza kukushangaza kabisa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Karibu tena katika kipindi chetu cha afya asilia. Leo tunazungumzia mmea unaofahamika kisayansi kama Ipomoea batatas ambao wengi hujua kwa mizizi yake ya viazi vitamu. Lakini leo hatuzungumzii viazi, tunazungumzia majani yake ambayo mara nyingi hupuuzwa. Kwanza, majani ya matembele ni nini? Majani ya matembele ni sehemu ya mmea wa viazi vitamu. Katika nchi nyingi za Afrika na Asia hutumika kama mboga yenye lishe ya hali ya juu. Majani haya yana vitamin A, vitamin C, vitamin K, folate, madini ya chuma, calcium, potassium, magnesium na antioxidants nyingi. Hivi ni virutubisho muhimu kwa afya ya mwili. Pili, majani haya husaidia kuimarisha kinga ya mwili. Moja ya faida kubwa ni kuongeza uwezo wa mwili kujikinga dhidi ya magonjwa. Vitamin C pamoja na antioxidants husaidia kupunguza uharibifu wa seli unaosababishwa na free radicals na kuunga mkono mfumo wa kinga. Tatu, husaidia kulinda macho. Majani haya yana beta carotene nyingi ambazo mwili huzibadilisha kwa vitamin A. Vitamin A ni muhimu kwa kuona vizuri usiku, afya ya konea ya jicho na kupunguza hatari ya upungufu wa vitamin A. Nne, husaidia kupunguza upungufu wa damu. Watu wenye upungufu wa madini ya chuma, majani haya yanaweza kuchangia kuongeza ulaji wa iron. Pia yana vitamin C ambayo huongeza ufyonzwaji wa madini ya chuma kutoka kwenye chakula. Tano, huchangia afya ya moyo. Majani ya matembele yana potassium, magnesium na nyuzinyuzi, yani fiber. Virutubisho hivi vinaweza kusaidia kudhibiti shinikizo la damu na afya ya moyo pale vinapokuwa sehemu ya lishe bora kwa ujumla. Sita, husaidia mfumo wa mmeng'enyo wa chakula. Faiba iliyomo husaidia choo kutoka vizuri, kuchangia afya ya utumbo na huwafanya bakteria wazuri wa utumbo kustawi. Saba, huchangia afya ya mifupa. Majani haya yana calcium, vitamin K na magnesium. Virutubisho hivi vina nafasi muhimu katika kudumisha mifupa yenye nguvu. Nane, husaidia kudhibiti sukari kwa njia ya lishe. Baadhi ya tafiti zimeonyesha kuwa majani ya Ipomoea batatas yana misombo inayoweza kusaidia kuboresha matumizi ya sukari mwilini. Hata hivyo, hayachukui nafasi ya dawa za kisukari, bali yanaweza kuwa sehemu ya lishe yenye afya baada ya ushauri wa mtaalamu wa afya. Tisa, yana antioxidants nyingi. Antioxidants hulinda seli dhidi ya uharibifu. Uharibifu huu umehusishwa na kuongezeka kwa hatari ya magonjwa mbalimbali yasiyoambukiza. 10. Namna sahihi ya kupika. Usiyachemshe kwa muda mrefu sana. Njia bora ni kuyapika kwa mvuke, kuyakaanga kwa mafuta kidogo na kuyachemsha kwa dakika chache tu.
Kupika kupita kiasi hupunguza baadhi ya vitamini, hasa vitamin C. 11 ni tahadhari muhimu. Ingawa ni salama kwa watu wengi, yatumie kama sehemu ya lishe yenye uwiano. Watu wenye matatizo maalumu ya figo au wanaozuiwa kutumia vyakula vyenye potassium nyingi wanapaswa kushauriana na daktari au mtaalamu wa lishe. Hayapaswi kutumika kama mbadala wa matibabu ya magonjwa. Sasa umeona kuwa kile ambacho wengi hukiona kama mboga ya kawaida kwa kweli ni hazina ya virutubisho. Majani ya matembele yanaweza kuwa sehemu muhimu ya lishe bora kwa sababu yanachangia afya ya kinga ya mwili, macho, moyo, mifupa, mfumo wa mmeng'enyo wa chakula na kuongeza ulaji wa virutubisho muhimu. Kumbuka, afya njema haijengwi kwa chakula kimoja pekee, bali na lishe yenye uwiano, mazoezi, usingizi wa kutosha na kufuata ushauri wa wataalamu wa afya. Kama umejifunza jambo jipya leo, bonyeza like, share na subscribe ili watu wengi zaidi wanufaike na elimu hii. Andika kwenye maoni. Je, wewe huwa unakula majani ya matembele? Na kama unayapika kwa njia tofauti, tushirikishe. Mimi ni Ramadhani Mtungwe, tukutane tena katika kipindi kijacho cha elimu ya afya asilia. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.